Kristo, tofautisheni wa Kristo, tofautisheni Ukristo. Ukristo ni mfumo dini, Wakristo ni wafuasi. Sasa wapi hiyo dini ya Ukristo ni ya kweli na uzima? Wapi hiyo dini? Anakuja kutuambia Yesu amekuja. Hata Yesu hakuitwa Kristo. Neno Kristo limetumika na neno la Wagiriki, ni neno la kupanga la kipagani, na Ukristo ulianzia Antiokia. Yehova Matatani, ukurasa wa 156.
Anasema ati Muislamu wa kwanza Muhammad.
Kwanza tubomoe hawa Wakristo.
Haya, tuone Mkristo wa kwanza. Sikiliza kitabu anachoogopa Ndacha.
Ndio Ibilisi, Ibilisi malun
Ibilisi, Ibilisi ndiye Mkristo wa kwanza.
ndiyo Mkristo wa kwanza.
Haya.
Tuendelee mwalimu wangu.
Inaendelea kusema mwenye kuamrisha na kufuata Ukristo.
Mwenye kuamrisha na kufuata Ukristo na shetani,
Mashetani ndiyo watu wa pili wenye kuitwa Wakristo.
ndio watu wa pili wa kuitwa Wakristo.
Tuendelee.
Tuendelee mwalimu.
Nao wachawi wa Kiyahudi
Na hao wachawi wa Kiyahudi
wakaja baada ya mashetani
wakaja baada ya mashetani
kama Wakristo halisi.
kama Wakristo halisi, hatimaye ndio
Hatimaye wakaja nyuma watu wa kibinadamu waitwae Wakristo.
Wakristo.
Ndio hao hawa Wakristo wa sasa.
Hawa Wakristo wa sasa.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Mtume wa mwisho, na baada yake hakuna mtume mwingine atakayekuja, aliyepatiwa kitabu cha mwisho, na baada ya kitabu hicho cha Qur'an hakuna kitabu kingine. Mtume aliyejaliwa kutumwa katika umma wa mwisho, na baada ya umma huu haupatikani umma mwingine, Habibul Mustafa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sina budi ila kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema kubwa ambaye ametupa, neema ya dini ya Uislamu.
Wacha nipate kidogo tulivu, nilikuwa nahangaikanga.
Kadhalika kumshukuru Allah subhanahu wa taala kwa kuwa Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi yake makubwa ametujalia dini na njia sahihi ambaye ni ya manabii na mitume.
Umeletewa?
Kwa hivyo mada ya leo inazungumzia ni ipi dini ya Mungu. Kwa nini leo tuizungumze dini? Kwa maana jana tulimtafuta Mungu wa kweli kati ya Waislamu na Wakristo, anayefaa kuabudiwa ni Mungu yupi? Mwisho tukapata yule Mungu anayefaa kuabudiwa na Waislamu na Wakristo ni Mungu ambaye sisi Waislamu tunamwabudu, na Pasta Ndacha hilo alikubali jana. Kwa hivyo baada ya kumtambua Mungu wa kweli ni Allah anayefaa kuabudiwa, sasa tunaangalia dini yake au njia ya kwenda kwake huyo Mungu wa jana ambaye baada ya kumpata dini ni gani? Kwa hivyo unaweza kuanza muda wangu niingie kwa maandiko sasa. Haya. Kwa hivyo mada ni nzuri, ni ipi dini ya kweli ya Mungu au ni ipi dini ya manabii na mitume? Kwa maana unaposema dini ya Mungu ilifundishwa na manabii na mitume. Swali ni ipi dini ya manabii na mitume? Manabii walitumwa kuja kufundishwa na Adamu dini gani? Lakini kabla niingie kwa dini, lazima niwafahamishe watu hili neno dini sio Kiswahili wala Kiingereza. Dini ni lugha ya Kiarabu ambayo inamaanisha Kiswahili, maana yake njia. Ndani ya Qur'an uthibitisho upo, ndani ya Biblia ushahidi upo kwamba dini maana yake ni njia. Hebu nipigie Qur'an sura ya 3 aya yake ni ya 99. Alafu kwa ajili ya muda wangu Naomba utembee mkono wa paka haraka haraka, twende.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam,
Katika watu waliopewa kitabu wako walioamini Mwenyezi Mungu.
asante. 399, 99.
Inasema hivi mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam, ndio.
Sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema enyi watu wa kitabu. Naam.
kwa nini mnawazuilia watu na njia,
Kwa nini mnawazuia watu na njia?
yaani dini ya Mwenyezi Mungu?
Yaani, kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, dini ni njia. Unaposema mimi niko na dini, maana yake uko na njia ya kwenda kwa Mungu, ndiyo maana yake. Lakini sio kila njia ni dini, lakini dini maana yake ni njia. Hayo maneno tunayapata ndani ya kitabu cha wenzetu ambacho ni Biblia. Inasemaje Bible nayo? Ayubu 6 aya yake ni ya 4. Je, dini ndio njia? Qur'an imekubali. Je, Bible inasemaje? Twende
Ngapi mwalimu? 6
4 ama 4 6 utakayepata haraka haraka.
6 4.
Naam.
Kwa kuwa mishale ya huyo Mwenyezi 6 4
Ngapi ngapi? 4 6.
4 6 inasema hivi: Je, dini yako siyo mtaraja yako?
Yasemaje? Je, dini yako sio matarajio?
Mataraja yako.
Wewe usisome Kiswahili ya Mandera hapo.
Inasema hivi mwalimu, je, dini yako siyo mataraja yako?
Je, rudia tena. Je, Napana. Rudia tena.
Dini yako siyo mataraja yako.
Dini yako sio matarajio yako. Endelea.
Inaendelea kusema, na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako.
Naam. Na matumaini yako. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia naye inakubali kwamba dini maanake ni njia. Swali naulizana, ni ipi njia sahihi kati ya Uislamu na Ukristo ya kumpeleka mwanadamu kwa Mungu? Kwa hivyo ni upande wa Kiislamu tuthibitishe hiyo njia ya manabii ilikuwa ni ipi ambayo manabii walifuata, ambaye sisi wanadamu nafaa tuifuate. Dini ambayo Mungu aliwapatia mitume wote wakaifuata, na sisi nafaa tuifuate. Naanza na Qur'an. Teremka haraka haraka
Ngapi ngapi?
ndani ya kitabu cha Qur'an. Naomba unisomee Qur'an sura ya 5 aya yake ni ya 3.
Sura ya 5 aya yake 300. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inaanza leo hii.
Mwenyezi Mungu
Leo ukianzia moja ni refu sana. 5:3
inasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Suratul Maida. Naam.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu,
Mwenyezi Mungu asema waliokufuru wamekatamaa katika dini yenu,
basi msiwaogope,
basi msiwaogope wao, basi niogopeni mimi.
bali niogopeni mimi. Leo nimekukamilishieni dini yenu
Mungu asema leo ameikamilisha dini yetu.
na kukutimizieni neema yangu, na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Asante. Kwa hivyo kwanza, jambo la kwanza, hii dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu ameridhia wanadamu tuifuate. Kwa hivyo Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia tuifuate. Sasa hiyo dini ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia tuifuate ndiyo dini ilikuwa ya manabii wote. Qur'an 42
42.
13.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Tembea haraka haraka.
Inasema hivi, amekupeni sharia ya dini ile ile aliyomuisia Nuhu.
Naam. Naomba usome vizuri, enda polepole tukiangalia maandiko.
Inasema hivi, amekupeni sharia ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
Twende. Asante. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatueleza ametuhusia dini ile ile aliyemuhusia Nabii Alai Nuhu. Kwa hivyo ndiyo dini alipatiwa Nabii Nuhu. Qur'an atueleza mna hiyo swali. Je, hiyo dini aliyopatiwa Nabii Nuhu dini gani? Tunateremka ndani ya Qur'an tumtafute Nuhu alikuwa dini gani? 71 Suratul Nuh aya yake ni ya 26.
71 aya yake 26.
71 26 inasema, auzu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Naam, twende. Ndio.
Na Nuhu akazidi kusema,
Na Nuhu akazidi kutangaza.
Mola wangu usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri.
Twende 28 sasa. Teremka 28.
Inasema hivi, Mola wangu nigufurie mimi
Naam. Naam. Nabii Nuhu amesema nisamehe mimi.
na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu, na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Asante. Aliyakuwa ni Muislamu na Waislamu wanaume. Kwa hivyo Nabii Nuhu alihusiwa dini hiyo. Tumemuona Nabii Nuhu akiwa duniani anautangaza Uislamu. Endelea na 13 Qur'an.
13
42:13, teremka polepole, tunaangalia nabii moja moja moja.
42:13
Tumemwona Nuhu, Qur'an imesema tumekuhusia dini ile ile tuliyomuhusia Nabii Nuhu. Nabii Nuhu tumemwona alikuwa Muislamu, ametangaza Uislamu. Nabii wa pili nao
Inasema hivi, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe.
tulia. Na hiyo dini amefunuliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali, Mtume Muhammad amefunuliwa dini gani? Quran sura ya 3 aya yake 102. Ali Imran, teremka haraka haraka. Hapo ni kutembea na Qur'ani, kwa sababu imani yetu iko ndani ya Qur'an, na lazima tuthibitishe dini yetu kwa mujibu wa Qur'an. Mimi sio kama pasta. Najua pasta akija hapa kuliko atuonyeshe Ukristo wake anaenda kwa Qur'an. Unajua Waislamu, unajua Mtume Muhammad, unajua Allah, unajua Qur'ani. Mada ya leo ni ipi dini sahihi ya Mungu? Ni ipi dini ya manabii? Kwa hivyo mimi Muislamu na base ndani ya Qur'an, nathibitisha imani yangu ndani ya Qur'an, kitabu ambacho tunaamini. Twende.
Namu inasema hivi, enyi mlioamini,
Naam. Hapo hapo kuna shida gani?
enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini. Mtume alipokuja sema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife.
kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Kwa hivyo naye Mtume Muhammad alipokuja alayhi salatu wassalam, anaambia wanadamu msiondoke duniani isipokuwa mmekuwa Waislamu.
Salim ameenda.
Kwa hivyo dini ya Nabii Nuhu ndio Mtume Muhammad naye amekuja kuitangaza. 13, endelea.
Inaendelea na kusema hivi,
Naam.
na tuliohusia Ibrahimu.
Na hiyo dini alihusiwa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Hiyo dini amehusiwa Nabii Nuhu. Tumeona Nuhu ametangaza Uislamu, akahusiwa Mtume Muhammad akaja ametangaza Uislamu. Hiyo dini nabii watatu akahusiwa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Swali, Ibrahimu alikuwa dini gani? Quran sura ya 3 aya yake ni ya 67. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. 3 Quran aya yake ni ya 67. Twende,
3:67 inasema hivi, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
inasemaje? Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo kama pasta huyu ndio, lakini Ibrahimu alikuwa mwongofu, alikuwa mtii,
lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
wala hakuwa katika washirikina. Maelezo yake ya 68 hapo hapo.
68 inasema hivi, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Naam, dini aliyokuja nao Nabii Ibrahimu
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
iko sawasawa na dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad, na hiyo Nabii Musa na ya Nabii Isa ambaye ni Bwana Yesu, ilikuwa hivi hivi ya Uislamu.
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ilikuwa hivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara.
Na tulia. Kwa hiyo tumeona dini ya Nabii Nuhu ni Uislamu, dini ya Nabii Muhammad Uislamu, dini ya Ibrahim Muislamu.
Ingia hata kwa video yake ni ngapi, lakini
Tunateremka na Qur'an 13 nasemaje? Twende.
2 hours asubuhi
13 inaendelea na kusema hivi,
imefika
Ehe.
na Musa
200 Hiyo watu wataiangalia hiyo inshallah.
Na hiyo dini akahusiwa Nabii Musa.
Hiyo itaangaliwa.
Swali, Musa alikuwa dini gani?
Hiyo topic yake nimekupatia.
Ni Qur'an sura ya 10 aya yake ni ya 84.
Kuna topic mimi najuanga video za kuangaliwa.
Twende.
10:84
Tunaangalia dini ya kweli ya manabii na mitume ilikuwa dini gani?
Topic ni kali sana. Najua naweza weka hii video hata kabla ni post, najua hii itaangaliwa, hii haitaangaliwa, hii na hii kama hii sasa, hiyo ya jana itaangaliwa sana.
Naendelea kuthibitisha hao manabii wote wamekuja kutangaza Uislamu. Alafu pasta akija hapa atuambie wapi Nuhu katangaza Ukristo, wapi Ibrahim katangaza Ukristo, wapi Yesu katangaza Ukristo, wapi Nuhu?
Naijua. Lakini time ndio mbaya. Ya maswali inakuwa ni kidogo.
Yaani atuonyeshe katika Biblia wapi manabii wametangaza Ukristo. Sio tuambie ati roho ya Yesu ilikuwa na manabii ama ilikuwa ndani ya manabii. Hiyo sio hoja. Hoja wapi nabii amekuja katangaza Ukristo? Twende.
inasema hivi, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye
Na Musa akasema, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi ndiyo, basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu.
kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Unaona, hiyo ndio habari. Kama nyinyi Waislamu, basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu. Nabii Musa ameutangaza Uislamu. Teremka na 13.
Inaendelea na kusema, na Isa kwamba
Naam. Na Isa, tulia. Hiyo dini akahusiwa Nabii Isa alayhi salam. Isa ndiyo Bwana Yesu. Je, Yesu kahusiwa dini gani? Quran sura ya 3 aya yake ni 52. Naomba usome baruani ndio nzuri zaidi ifahamike. Quran sura ya 3 Al Imran aya yake ni 52. Nabii Isa ambaye Bwana Yesu kahusiwa dini gani? Twende.
3
Ukisema Yesu alikuwa ni Mkristo utakuwa unadanganya, kwa maana jambo la kwanza, Kristo ni neno la Kigiriki ambayo inamaanisha mpakwa mafuta au kuhani au mfalme.
Lakini kuna wale anaelewelea Kiswahili. Kuna post tu huwezi jua. Kuna ule mimi kuna mtu alinipigia simu kutoka Somalia. Akaambia naona nini yako kila saa kwa YouTube imenifurahisha. Akaniuliza mpaka namba Ibrahim, anataka kuona Ibrahim. Ni watu wa huku, amekutana naye kwa YouTube na anatamani vitu kama hizo.
Leo Mgiriki akija Kenya umwambie Ruto ndio rais wa Kenya, kwa lugha yake ya Kigiriki atamuita Kristo.
Nikamtumia namba ya Ibrahim.
Kristo ni mtu aliyeteuliwa au kiongozi kwa mujibu wa Biblia, na ukitaka andiko wa Kristo nitawapatia. Twende.
inasema hivi, Isa alipohisi kuwa
Naam. Yesu alipohisi kuwa
kati yao pana ukafiri,
kati yao kuna ukafiri, Nabii Isa alisema,
alisema, nani wasaidizi wangu
nani watakuwa wasaidizi wangu?
kwa Mwenyezi Mungu?
Ehe.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Nabii Isa wakasema, sisi
sisi wasaidizi wa Mwenyezi Mungu
ni wasaidizi wa dini ya Mwenyezi Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia
Maliza. Na we Yesu ushuhudia kwamba
kwamba sisi hakika ni Waislamu.
sisi tulia. Kwa hivyo wanafunzi wa Bwana Yesu wakakubali kwamba ni Waislamu baada ya kufundishwa na Bwana Yesu. Kwa hivyo Yesu mwalimu kafundisha Uislamu, Nabii Muhammad Uislamu, Nabii Musa Uislamu, Nabii Nuh Muislamu, Nabii Muhammad Muislamu. Na nimetoa maandiko na uthibitisho. Hii ndio dini ya kweli. Qur'ani sura yake ni ya 3 aya yake ni ya 19.
3:19 Al-Karimu inasema, Bismillahirrahmanirrahim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Na ndio ni nini? Bila wasiwasi wowote, dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo hii ndio imani ya Kiislamu, hii ndio Qur'ani, na haya ndio mafundisho ambayo yanapatikana ndani ya Qur'ani. Dini ya manabii, dini ya kweli ya mitume wote ilikuwa ni Uislamu, na nimetoa uthibitisho ndani ya kitabu chetu cha Qur'an. Sijaguza Biblia wala sijazungumzia Ukristo, nimedhihirisha imani yangu. Pasa naye akija atuonyeshe manabii walikuwa Wakristo na wakatangaza Ukristo kwa ushahidi, lakini si ati roho ya Kristo ilikuwa ndani ya manabii. Itakuwa umechanganyikiwa, unahitaji upelekwe Mathare. Kwa hivyo nafikiri muda wangu utakuwa umekatika. Karibu sana chairman, utupatie mwelekeo upande wa pili. Salamu alaykum.
Haya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri Ustadhi Sasaka ashatufundisha mada ni dini ya manabii, na amefundisha akatoa uthibitisho katika Qur'ani kwamba manabii walikuwa Waislamu, na uthibitisho zimeonyeshwa katika Qur'ani, na akafundisha Uislamu ndio dini ya kweli.
Kwa hiyo mpaka hapo Waislamu sisi hatuna shaka. Sasa nafikiri tunageuka upande wa pili sasa. Upande wa pili naye tufundishwe sasa dini ya manabii ni ipi, na hiyo dini tutafundishwa kwa kitabu gani? Maana kama ni Ukristo, nafikiri natarajia mwalimu wa Kikristo akija hapa atuoneshe na Biblia yake dini ya manabii Ibrahimu, namna alivyofanya mwalimu Ibrahimu, Nuhu, nani hivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri chance hii naitoa upande wa pili naye tumsikilize. Upande wa Uislamu tushamaliza, naingia upande wa pili naye tusikilize dini ya manabii ni ipi, kwa ushahidi upi? Haya, kazi kwako Ndacha.
Asante sana kwa sababu ya kupanga mkutano wa mjadala na kwa kutukaribisha, na ninatumai leo mtatumia haki,
Ndio hivyo.
maana kazi yenu naona hamtumii haki, lakini leo ninangoja mtumie haki.
Nataka hii.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii na kutujalia afya na afua. Na lingine nawashukuru Waislamu kwa kutualika sisi, na sisi tumesikiliza wito wao na tukaja. Kwa hivyo anza kunihesabia muda wangu sasa wa dakika 15 ndio ninaanza sasa. Hata mimi wacha niweke yangu hapa, maana siwaamini sana. Wewe unafikiri utawaamini Waislamu? Sasa mada ya leo inazungumzia dini ya kweli ya uzima ya Mungu, ambayo walikuwemo manabii na mitume wa Mungu. Na kwa sababu hapa tuko imani mbili, mimi ni Mkristo na mwalimu aliyetangulia ni Muislamu. Kwa hivyo tunajadiliana, tuna dialogue, tuna debate. Unaposikiliza debate ni mahali unajenga hoja zako za msingi ukitumia vitabu vinavyokubalika katika imani. Ukiona mtu anasema mimi nimetumia Qurani, jua na uoga. Atakuja atasema hivi, ana uoga. Yeye kama angekuja angesema imani yetu si ya Mungu kwa sababu ya hoja hii, na imani yake ni ya Mungu kwa sababu ya hoja hii, angenishawishi ama ashawishi wengine kuingia Uislamu. Si kama yule mama wa jana aliwaibisha hapa kama jua linawaka, ati mlimwambia mtampea kazi ndio asilimu, tena mkamsilimisha na akabaki na kilongi chake. Wewe umewahi kuona Muislamu hako na kilongi? Hiyo kwanza itabidi mkome, msilimishe watu kwa ukweli. Hapa mtu atoke hapa amesikiliza, alafu anasema nimesilimu. Sio kuokota watu huku ati mnaleta hapa ati mnadai sisi mnatubabaisha. Sisi hatubabaiki, tuko pale pale. Hakuna mtu anaweza akasilimu kwa mjadala, kwa hoja, na Waislamu hawana hoja ya kufanya watu wasilimu abadan. Au hata mliosilimisha hapa, hizo ni vitu vyenu vilivyopanga huko chochoro chochoro. Sasa sikiliza sasa, mada ya leo ni dini. Amekubali mwalimu wa Kiislamu, dini ni Kiarabu, lakini tunapoongea Kiswahili inageuka, haitwi dini, inaitwa njia. Msomaji 16:25 Methali, sio ya kwamba
Mwalimu, inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, walakini mwisho wake ni njia za mauti.
ndio safi, ndio ni. Kwa hivyo njia ziko nyingi, si moja, lakini moja ya Mungu inaitwa ya kweli na uzima. Kwa hivyo mimi sikatai Uislamu ni njia, mimi sikatai, lakini kile nakataa, Uislamu sio njia ya kweli ya uzima ya Mungu. Na kama leo itapatikana andiko katika Qur'an, hadithi za Mtume dhaifu na sahihi, Uislamu ni dini ya kweli ya uzima ya Mungu, leo nitatamka shahada na nitaingia msikitini. Hiyo haipo na haipatikani, na mpango wa kupatikana haupo.
Sasa mimi kile ambacho nataka nielezee watu ni hii. Uislamu, wewe kaa huko pembeni. Umekuja kupiga kelele huko na umeshakuwa mzee. Sasa wewe umeanza kuvuruga. Mimi najua wanaumwa. Wewe ushakuwa mzee. Kaa pale nikutibu. Sasa kile ambacho mimi ninataka nikubaliane leo na Waislamu kulingana na Qur'an yenye inaanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, manabii wote ni Waislamu kulingana na Qur'an. Lakini nje ya Qur'an Uislamu hakuna, hata kwa gazeti Uislamu hakuna. Sasa leo Waislamu wanatumia Qur'ani kusema Ibrahimu ni Muislamu. Waislamu wanatumia Qur'ani kusema Yesu ni Muislamu. Leo nataka nifungue ukurasa unaitwa hivi, contradiction ya Qur'ani. Msomaji amesoma Qur'ani inaitwa Barwani, nitaisoma pia mimi tafsiri ya Barwani, anaitwa Al-Muhsin Al-Barwani 5:47. Yesu na wafuasi wake si Waislamu kulingana na Qur'ani. Lakini leo Waislamu wanataka kudanganya watu hapa na wanaendelea kudanganya watu hapa. Muislamu wa kwanza ni mke wa Muhammadi, anaitwa Bi Hadija. Mwanzilishi wa Uislamu ni Muhammadi mtoto wa Abdala, babu yake anaitwa Abdul Muttalib. Huyo ndiye mwanzilishi wa Uislamu duniani. Soma andiko.
Na wahukumu watu wa Injili
Na wahukumu watu wa Injili.
kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Twende.
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
Ndio. Sikiliza andiko sasa. Tumewaamrisha wafuasi wa Isa.
yani watu wa Injili.
Ndio. Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwa watu wa gospel, watu wa Injili. Tulia kidogo. Watu wa Injili, sio watu wa Qur'ani, watu wa Injili. Na kwa sababu hapa tunaongea kwa hoja, lazima kuwe na sababu ya hiyo aya. Sasa naomba unipe commentary ya hiyo aya inasemaje?
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Yesu.
Ndio. Wameanza kuokota vitabu ya barabarani. Ngojeni muisome hapa muone, nitawapiga nyundo na msumari wa inchi 9. Wewe ngoja utaona. Wewe unajua ni muadhara wako huyu unakujaga hapa. Wewe hatujapatana na wewe. Kuja kwa miadhara nikuonyeshe kivumbi. Soma hiyo, ehe.
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa.
Unajua huyo amezoea hii muadhara yake isiri. Hiyo kitabu hiyo itakupigilia nyundo, hujawahi iona, isome hapa. Ehe.
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Yesu,
Na sisi tumewaamrisha wafuasi wa Yesu.
yani watu wa Injili, wa Kristo.
Ndio. Ehe. Hiyo ni Qur'ani ya magazeti.
Hii ni Qur'ani.
Alisoma hakusoma?
Alisoma
Na imesema wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo, wa Kristo.
Wanaitwaje? Swali ambayo nataka leo Waislamu mujibu. Hawa wafuasi wa Yesu wanamfuata Yesu akiwa nani? Hiyo hamjui. Nyinyi tu ni kuinama tu, Allahu Akbar. Hiyo mtajua za ngapi? Msomaji, sasa mimi naomba niwaonyeshe wafuasi wa Yesu wanamfuata Yesu akiwa nani?
Mwalimu
Yohana 14:6.
Yesu akawaambia,
Wameanza kuitana, sema soma hapa, soma hapa, vitabu vya barabarani. Aha.
mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mimi ndimi njia, kweli. Nani huyo?
Yesu Kristo, njia, kweli na uzima.
Ni nini tena na nini? Kwa hivyo Wakristo wanafuata nani?
Yesu Kristo,
Na wana Qur'ani imesema wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo, Mukristo wa Yesu Kristo, wa Kristo, Mkristo.
Na mimi ni nani? Ni mfuasi wa nani? Ukiwa wengi tunaitwaje? Ukiwa mmoja unaitwaje? Na hiyo ndiyo njia ya kweli na uzima. Hakuna lingine na hakuna tafadhali. Hiyo mtameza ikiwa hivyo hivyo. Msomaji, sasa hii dini ya Uislamu ilikuja lini?
Mwalimu,
Na dini hii ya Wakristo wanafuata Kristo na Qur'ani imekubali. Ilianza lini? Na hii ya Uislamu ilikuja lini? Hebu kwanza nipe Qur'ani mbili, inaitwa Suratul Bakara. Nasema mimi sijasoma Biblia. Nani alikuzuia? Hiyo Biblia umeweka hapo nini nilikuja nayo? Sasa mmekosa sasa, si Biblia sasa tena. Wanachukua ate Yehova mashakani, ate pasta mkorofi ndio wameweka hapa kwa mkono. Wewe ngoja waisome muone ile nyundo itawawekelea. Msomaji, naomba unisomee Qurani 2:62.
mwalimu, Katika walioamini mitume ya zamani huko,
Tena hao wanaitwa walioamini, waumini. Leo nataka nijue Waislamu wanaitwa waumini, wanaamini nini? Sisi leo tunamwamini Yesu, tunaitwa waumini, tunamfuata Yesu akiwa Kristo. Sisi wafuasi wake tunaitwa Wakristo. Njia yetu inaitwa Kristo, tena kwa maandiko, mkatae mkubali, njia yetu inaitwa Kristo. Aha.
katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo zamani zamani
Nani na nani? Zama. Zama. Kwa hivyo Wakristo waliamini zama.
zamani,
Hawa Wasomali hawa wamekuja hapa na kofia na kanzu, hata wanakuja kututangazia Uislamu, ati kweli Waislamu walikuja lini? Nisaidie hiyo Qur'ani. Aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya marehemu Abdalla Farsi, 62:3 Qur'ani.
Changa chukua pale kidogo, alafu keti tu, keti, nenda pale. Pale wewe keti.
na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, hao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma, walikuja nyuma.
Aha. Nao tulio kumbe hawa walikuja lini? Alafu mnakuja mnadai ati dini yenu ni ya Mungu na ilikuja nyuma hii. Hii dini ambayo imekuja nyuma hii ndio mnataka kutuambia ni ya Mungu. Msomaji mwa kwanza, Muislamu wa kwanza.
Mwalimu,
Na ndio naona hawa watu hawawekagi vitabu pale. Kwa Uislamu si Qur'ani peke yake. Kwa Uislamu kuna kuwaga Qur'ani, hadithi za Mtume na vitabu vya wanachuoni. Hawa wamekuja tu na Qur'ani pale, alafu wanadanganya watu ni wasomi. Wamesoma nini hao? Weupe. Ndio naona mimi nakuja na gari imejaa vitabu, hadithi za Mtume, vitabu vya wanachuoni, zote niko nazo. Lakini leo sijabeba, sijakuja na gari. Leo natumia zao zenye ziko kwa meza. Na leo kama unatumia haki, pima mjadala huu kati ya hawa na mimi, uone pita na wao hivi juu hapa. Hawa ndio naona wameanza kuitana sura hapa. Wameanza kuitana sura. Wewe unaona kama kuna mtu anakaa na mwingine. Si huyu mzee amekuja akaanza kuogelea hapa chini. Unafikiri mchezo? Unafikiri hakuna defu mchezo?
dakika 5 mwalimu.
Dakika tano zile, unajua mimi sasa tayari nimeshaeleweka. Sasa ili sisi tuweze kuwa Wakristo, tunamfuata Kristo. Tunamfuata Kristo tukiwa na nini? Hebu nisaidie 9:8 Warumi.
9:8 kitabu ni cha Warumi.
Hiyo alijua nitaisoma, akasema usiseme mko na roho wa Kristo. Wewe ulikuwa unataka hiyo andiko tupeleke wapi?
Inasema hivi katika 9:8 kitabu cha Warumi 8:9 inasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ehe. 8:9. Ndio. Ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, maliza.
nyinyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho.
Twende.
Lakini mtu awe yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Kwa hivyo ili uwe Mkristo lazima uwe na roho wa nani?
Roho wa Kristo.
Kwa hivyo hawa wametuzunguka hawana nini?
Hawana Roho wa Kristo.
Ndio maana ni nani?
Waislamu tuna Roho wa Kristo.
Na sisi na wewe tuna roho wa nani? Kwa hivyo sisi ni nani?
Wa Kristo.
Maana aliye na roho wa Kristo huyo ni nani?
Ni Mkristo.
Manabii wote walikuwa na roho wa Kristo except Muhammad, ndiye akaanzisha dini yake. Ushahidi Petro wa kwanza 1:10.
Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ehe. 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 Ndio. Maliza. Twende. Na nani? Aha. Kumbe manabii wote walikuwa na roho wa nani?
Roho wa Kristo, Roho wa Kristo, wote wote.
Walikuwa na roho wa nani? Manabii manabii Huyu anakuja atanadai ati yeye anafundisha manabii walikuwa wa dini gani? Kulingana na Uislamu manabii ni 124,000. Anza moja moja hapa kututangazia. Ati kwa sababu umetaja Ibrahim, ukataja Musa. Ati sasa umetaja manabii. Manabii wangapi hapo? Si nyinyi mnajua manabii 25? Au manabii wengine mnajua walikuwa wa dini gani? Mko na manabii 125,000. Sasa yule anadai anaanza kusema huyu alikuwa Muislamu. Kwani kwa nini umekataa? Tukasema wote manabii 125,000. Msomaji, dakika mbili zimetosha.
Mwalimu,
Sasa wacha niwaondolee Wakristo wote wa Isiri shaka. Wanapokuja kwa muadhara hii, wao wanakuja kifua mbele, maana wao ndio watarithi ahadi za Ibrahimu.
Galatia 3:29.
Na kama nyinyi ni Wakristo, na kama nyinyi ni Wakristo, na kama nyinyi ni Wakristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi
Wewe soma vizuri Waislamu. Wewe Waislamu. Ndio. Na nani? Kwa hivyo Wakristo wote watarithi ahadi za nani?
za Ibrahim
Mbinguni ya Mungu ni ya uzao wa Ibrahimu, na watakaorithi ni Wakristo. Nyinyi wengine finali jehannam halidina fiha abada.
abadan.
Hakuna lingine, hakuna lingine msomaji.
Mwalimu,
Kwa maana hiyo majina yetu sisi Wakristo hatuna shaka yameshanakiliwa mbinguni, lakini hakuna jina la Muislamu mbinguni. Msomaji, 12:23 wa Ibrania.
mwalimu,
Mimi nawagoja
mkutano mkuu,
leo. Kwanza nataka wachemke. Kama kuna kitu nataka hawa watu wachemke, tuchemshane. Ikifika jioni kitakuwa kimeeleweka. Wacha hiyo, mlikuja hapa na watu jana, ati mmewaabiria kazi, ati mwanamke na kilongi mnataka kumpa kazi, alafu ati ashahadu, hajui Kiswahili. Kwani hiyo shahadu ilikuwa ya Kiingereza? Soma andiko hiyo, Ndio.
mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza ambao walioandikwa mbinguni, mbinguni, mbinguni.
Ambao wapi Wakristo wanaenda wapi? Wameandikwa majina ya wapi? Bas, ukitaka kuingia finali, ukitaka kuingia finali jehanamu, kuwa Muislamu. Ukitaka kuingia paradise, Jana Firdaus, lazima uwe Mkristo, umfuate Yesu. Hiyo ndiyo njia ya kweli na uzima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani Ndacha akiona cover hii kitabu sijasomwa ndani tayari huwa anachanganyikiwa. Ashachanganyikiwa tayari. Na bado tunaenda kuisoma. Wacha vile anapiga piga kelele. Kumbe jana mtu akisilimu kaumwa, lakini ndio hivyo hivyo tu tunamkubalia namna alivyo. Sasa ashazungumza ya kwake dakika 15. Ina maana kwamba Waislamu tunaingia kufundisha. Manake mwalimu alifundisha dini ya manabii katika Qur'ani ni Waislamu, sio mmoja mmoja tulisikia. Nani amesikia dini ya manabii katika Biblia? Ni nani? Isipokuwa kulalamika. Nani? Haya, na bado kazi, hujalalamika. Kwa hiyo nafikiri tutoe fursa hii nampatia Sheikh Salim dakika zake ngapi? 5, 10? 5. 5 good minutes. Haya, mimi naenda pale. Unajua napenda kusoma hii kitabu, nikiona sitaki mtu mwingine asome.
Unanichanganya. Dakika 10. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, mmeingia baridi. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani mnatishwa na Ndacha kwa maneno tu ya urongo ya kubabaisha. Jamani, mimi nataka kuuliza, mada ni gani? Mada ni gani? Na huyo anatangaza nini? Jamani, wewe Wakristo hatujazungumzia, hatukuweka mada, je, ni Waislamu ni Wakristo? Hatujazungumza hivyo. Imeulizwa dini, dini, mada ni dini. Ije itangazwe hapa dini ni Ukristo, neno dini Ukristo itangazwe. Lakini Wakristo waliopewa, hiyo sio mada. Kwa mtu msomi, kitu ambacho anakifanya Ndacha, nafikiri hapa ni kanisani, atatutisha sisi na sauti. Sisi ni watu na akili, ule albabu. Sisi hatuende wa hii ni sarakasi, nenda chachi utapata pesa. Tunachozungumza ni reality. Kama Uislamu, Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allah alislam. Mbele haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, sio Waislamu. Waislamu ni wafuasi wa Uislamu, Wakristo ni wafuasi wa Ukristo. Tofautisheni Wakristo, tofautisheni Ukristo. Ukristo ni mfumo dini, Wakristo ni wafuasi. Sasa wapi hiyo dini ya Ukristo ni ya kweli na uzima? Wapi hiyo dini? Anakuja kutuambia Yesu, Yesu amekuja. Hata Yesu hakuitwa Kristo. Neno Kristo limetumika na neno la Wagiriki, ni neno la kupanga la kipagani, na Ukristo ulianzia Antiokia. Yehova Matatani, ukurasa wa 156.
Anasema ati Muislamu wa kwanza.
Kwanza tubomoe hawa Wakristo.
Haya, tuone Mkristo wa kwanza. Sikiliza kitabu anachoogopa Ndacha.
Ndio Ibilisi, Ibilisi malun
Ibilisi, Ibilisi ndiye Mkristo wa kwanza.
ndio Mkristo wa kwanza.
Haya.
Tuendelee Mwalimu wangu.
Inaendelea kusema mwenye kuamrisha na kufuata Ukristo.
Mwenye kuamrisha na kufuata Ukristo na shetani,
Mashetani ndiyo watu wa pili wenye kuitwa Wakristo.
ndio watu wa pili wa kuitwa Wakristo.
Tuendelee.
Tuendelee mwalimu.
Nao wachawi wa Kiyahudi
Na hao wachawi wa Kiyahudi
wakaja baada ya mashetani
wakaja baada ya mashetani
kama Wakristo halisi.
kama Wakristo halisi, hatimaye ndio
Hatimaye wakaja nyuma watu wa kibinadamu waitwae Wakristo.
Wakristo.
Ndio hao hawa Wakristo wa sasa.
Hawa hawa Wakristo wa sasa hawa hawa.
Aya, sasa ruka.
Alafu ukikuja tena imeweka hapo Matendo ya Mitume 11:25-26. Wakristo waliitwa kwanza Antiokia baada ya Yesu kwenda mbinguni. Sasa hili neno lote, hakuna wanafunzi wa Yesu mahali waliitwa Wakristo, hakuna.
Sasa haya 11:25 mwalimu inasema, kisha katoka kenda Tarso
Kama ipo walete. Kisha Sauli akatoka akaenda Tarso.
kumtafuta Sauli.
Barnabas akaenda kumtafuta Sauli.
Inaendelea kusema hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndio. Hata alipokwisha kumuona Sauli akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda mwaka mzima akusanyika pamoja na kanisa
Wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi
Na wanafunzi wa Paulo na Barnabas waliitwa Wakristo.
waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kwanza hapo Antiokia, anasema ana vitabu, aweke imprimanto hapo juu. Unaambiwa neno Wakristo ni wafuasi wa Yesu, neno walilolitumia wapagani wa Antiokia kuwaita wanafunzi wa Paulo na Barnabas.
Akasema ati Ibrahimu alikuwa Mkristo
Ni mambo ya ajabu ya kuchekesha. Hii ni kukosa elimu. Watu wafanye biashara, wamuogope Mungu. Kama ni maneno ya Mungu, mada iliyosimama hapa sio Waislamu, sio Wakristo. Mada iliyosimama, je, dini gani ya ukweli? Dini, neno dini sio mtu. Sisi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia ma kana Ibrahima yahudian wala nasranian walakin kana hanifan muslima.
Muslima. Mwalimu, nyundo hapa tuongeze kidogo.
Ndio.
Inasema hivi, hakuna ushahidi wowote katika Biblia
Hakuna ushahidi wowote katika Biblia wala katika historia Ibrahimu kuwa Mkristo.
wala katika historia Ibrahimu kuwa Mkristo.
Kama ipo watu wake, na sisi tunatoa challenge na misikiti sisi tutavunja tuziweke misalaba, watupe ile andiko Ibrahimu alikuwa Mkristo.
Hakuna. Tena inasema kusema Ibrahimu alikuwa Mkristo ni kukufuru.
Ni ukafiri.
Haya.
Lakini hiyo sio ndo mada, huko ameenda tu. Hatujamwambia aje atutangazie Wakristo na nini, wala Waislamu wala nini. Tumeuliza dini ya kweli. It was very simple. Qurani 3:19, nitembee huko huko. Mimi nazungumzia hii ndio mambo ya kisomi.
Haya, Qur'an.
When you go to a point, you argue in academical point of view. Not you just come to verbal and direct words that you may entertain. This is not entertainment sport, my friend. This way we are preaching serious things about the eternity. It's not about comedy. It's not comic. We are doing not comic here, my friend. We are on a serious mission here.
Haya.
We want to establish and save the souls. Tunataka kuokoa watu wajue njia gani Mungu aliilete watu waweze kuifuata, sio kuja kuhubiri. Bi maana Yesu hajakuja, watu wa Musa walikuwa na dini gani? Watu wa Ibrahimu walikuwa na dini gani? Watu wa Nuhu walikuwa na dini gani? Qur'ani inatoa jawabu, walikuwa na dini ya Uislamu. Qur'ani 42:13, usome mwalimu. Twende katika hiyo andiko.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki ndio kitu tunajadili. Je, Ukristo ni dini ya haki au ya ukweli mbele ya Mungu? Ukristo sio Wakristo, sio Kristo. Kristo ni cheo cha mtu, Wakristo ni wafuasi, Ukristo ni dini. Tunauliza, kunalo andiko lolote kwa Biblia? Hata kwa bahati mbaya nasema Ukristo dini, wote ya kweli, Ukristo dini. Mkitupatia hiyo tutatangaza hapa tena wazi. Maimamu msikie msikitini, tunavunja misikiti zote, tunaziweka misalaba, tunaimba tu kutembea na Yesu, mimi napenda, kumbe umekosa fea. Acheni hizo mambo ya sarakasi. Sikiza Mwenyezi Mungu kwa jeuri, kwa jeuri ya Mwenyezi Mungu 3:85 Qur'an.
Haya,
Ikipatikana andiko la kufuta hili, Mtupige viboko 100 kama wasinifu.
Haya, 3:85.
Inasemaje?
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Mwenyezi Mungu anasema kwa ufasaha, wamai yabtaghi ghaira lislami dina, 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 dini.
basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Hii ndio tunachozungumzia. Wewe Mkristo mshabikie huyu, lakini ukienda na dini sio ya Uislamu ndio utajua chips ni viazi. That day you will know. You will be roasted like a chicken. Wapiga piga makofi. Kitu anachokifanya Ndacha ni sarakasi. Na Ndacha hana ilmu yoyote. Ndacha ni mwanafunzi, alikuwa akikuja hapa tukimfundisha akinua vitu akiwa na duka, hana elimu yoyote. Sisi tunazungumza kisomi. Je, dini sio wafuasi, sio kuepa mada. Kama wewe ni mwalimu, utetee Ukristo kama dini, kwa sababu ukienda huko kwa kitambulisho unaulizwa wewe dini gani makotini, ama ukienda kuapa kama minister unaulizwa wewe dini gani, unasema ndio unaanishwa wewe dini gani, unaulizwa dini gani, unasema mimi dini yangu Ukristo. Wewe dini gani? Muislamu. Uislamu dini yangu. Unaulizwa dini, unapewa Biblia. Sasa tunauliza hii dini kwenye kitambulisho ukienda kujaza unaandika dini, uandiki mfuasi. Ndio tunachouliza. 3:85 inasema yoyote atakayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwake, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Dini sio wafuasi. Ukitaka tuzungumzie Wakristo na Waislamu kitu tofauti, hawa ni wafuasi. Tunachozungumza ni ile institution, ile mfumo wenyewe. Mwalimu, nimalizie kwa hii aya 3:34 Qur'an 49, alafu nipigie 3:5 nimalize kazi.
Ngapi? 3:49.
34:49. Ibrahimu akawacha dini za upotofu.
Haya, 34:49. Haya, inasema hivi, sema dini ya haki imekuja,
Ndio. Sema dini ya haki imekuja,
na ile dini ya uongo ya masanamu
na hii dini ya uongo ya masanamu mamisalaba mamisalaba haitaleta mapya tena.
haitaleta mapya tena, wala haitaweza kurejesha nguvu zake.
Aya 2:130, nani atajitenga na dini?
Haya, 2:130.
Tunazungumzia dini, sio watu, sio wafuasi. Huyu kitu anachokuja kuleta ni sarakasi, akufurahisha wewe Mkristo awamu, mtu ambaye hujielewi, upige pige makofi. Wewe unafikiri jana, mnafikiri ni ya Ruto? Wewe
Anataka tu sarakasi.
mchekee mahali ingine, sio hapa. Hapa tunazungumza mambo ya dini, sio wafuasi. Kama yeye ni mkweli, atuoneshe wapi hata kwa Biblia, kwa bahati mbaya, kwa sababu na Biblia imezungumza dini, ndio tunachokizungumza, sio mtu wala ni dini. Soma mwalimu wangu.
Tatu ngapi? 2:130.
Inasemaje?
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaisikia hii dini ya Kiislamu,
akaichukia dini ya Kiislamu, isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu? Kwa hivyo wewe ukiichukia hii dini ya Kiislamu, tutakujua moja kwa moja wewe mpumbavu. Ndicho tunachokizungumzia dini, sio wafuasi, sio Wakristo, sio Waislamu. Napenda mada ieleweke, sio kuja kuleta hapa sarakasi ya kujifurahisha. Qurani haisomwi kwa tai na suti ya Kikomba. Allah anasema shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikati wa ulul ilm. Hapa inatakikana elimu. Mwalimu wangu nimalizie 3:5 5:3 Qur'ani nimalize leo, nimekukamilishieni, nimalizie.
Leo inasema hivi 5:3.
Na kama yeye ni mkweli aje asimamishe hapa Ukristo dini. Tunaahidi misikiti zote tunaziweka msalaba.
Leo nimekamilisheni dini yenu
Leo nimekukamilisheni dini yenu,
na kutimizieni neema yangu, na nimependeleeni Uislamu uwe dini yenu.
ndio uwe ndio tunazungumzia wapi Ukristo dini. Misikiti leo tuzibadilishe. Akitoa hiyo nampa shilingi 5,000 zawadi, aweke gari mafuta, kama atatoa andiko moja Ukristo dini. Qurani anaikataa, anaikanyaga, akitaka kutetea Ukristo anasoma Qurani. Inna lillahi subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Waislamu takbir! Takbir! Nafikiri imeeleweka. Nafasi ni ya pastor na challenge amewekewa wazi, amekumbushwa topic because alikuwa amesahau. Ni dini ya Uislamu na dini ya Ukristo, si Waislamu na Wakristo. Nafikiri atarudi kwa line 10 minutes, karibu.
Kwanza nafikiri muhadharani yenu, na ninaona kana kwamba mimi ndio nitakaye wakumbusha mada. Nyinyi ndio hamjui. Kwani mnafikiri Uislamu ni kiboksi fulani tunaenda kukijadili? Kiboksi fulani kimewekwa kwa mahali.
Si nyinyi ni Waislamu kwa sababu mnafuata Uislamu? Sisi ni Wakristo, tunafuata nani? Kwa nini mnatulazimishia kitu ambaye hatufuati? Unaona eh? Sasa sikilizeni, unajua kwanza hiyo ni njia moja ya Muislamu ujaja. Ukisikia Mkristo akijadili, Muislamu amesema Waislamu takbiri, ni ujaja. Hiyo tulijua kitambo. Sawa eh? Sasa kwanza Muislamu ambaye ana debate, Muislamu ambaye anajadili huwa anatumia vitabu vya dini vinavyokubalika. Sasa leo wamekuja na kitabu pale kinaitwa Yehova Matatani. Hawajatuambia kimeandikwa na nani, lakini mimi nataka niwaonyeshe mwandishi, alafu tukubaliane na nyinyi hii kitabu waende watupe choo saa hii. Ngoja nikuonyeshe msomaji, kwanza nipe utangulizi wa hiyo kitabu.
Inasema kitabu hiki cha Jehova Mashakani ni maendelezo ya majibu kwa Pasta Mkorofi.
Ehe, ndio maliza. Hey. Ehe.
Tumeonelea kuendeleza majibu yetu kwa pasta aliye mkorofi, maana hakuacha kutukana dini yetu.
Hey. Ndio. Hey. Hey. Kwa hivyo ni kitabu ambayo watu wanatukana.
Wanatukanana.
Kwa hivyo ni kitabu cha watu wanafanyaje?
Kitabu cha matusi
Sasa mimi naomba leo saa hii, kama Waislamu si wanafiki, Waislamu kama nyinyi ni wa kweli, ni Muislamu mgani hapa anaamini Yesu ni nabii wake? Mkono juu. Yesu ni nabii.
wote ndiyo
Hao wote, si ndio eh? Sasa nipe kitabu hicho ukurasa wa 97.
inasema Yesu Nabii Isa ni shetani.
Hey! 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 Waislamu wangapi wanakubali Yesu ni shetani?
Hakuna hata umoja.
Sasa hii kitabu kwa nini wasitupe choo?
Hii nenda mtupe kwa dustbin.
Chukua ende tupe hiyo kitabu choo. Unakuja kutusomea kitabu ya kutukana na Yesu. Kitabu kinatukana manabii. Ndio nakuja kutuletea hapa. Sasa anasema kimeandikwa na mchungaji. Karibu katika Biblia, mchungaji ambaye ameenda kinyume na Biblia, huyo hatufuati. Hakuna mahali Biblia inasema Yesu ni shetani. Hiyo imekauka, imezikwa kaburi ya sahau.
Mwalimu, samahani kwanza, huku nyuma ninapigiwa kelele sana.
Atulizeni na mshikilie nafasi nyinyi. Sasa ninaingia kwa mada. Mada ambayo tunajadili hapa ni kati ya Wakristo na Waislamu, nani wanafuata dini ya kweli ya Mungu? Sasa mimi nataka kutuambia, kwa mfano, sisi tunaitwa Wakenya kwa sababu nchi yetu inaitwa Kenya. Sisi tunaitwa Wakenya maana nchi yetu inaitwa Kenya. Tabia yetu sisi tukiulizwa inaitwa Ukenya. Hiyo ni tabia yetu, lakini nchi yetu inaitwa Kenya. Wafuasi wa Kenya wanaitwa Wakenya. Sasa dini yetu ama njia yetu inaitwa Kristo, wafuasi wake wanaitwa Wakristo, tabia yao inaitwa Ukristo. Kama hujui hiyo, jua leo. Msomaji, 14:6 Yohana.
Mwalimu, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia. Na kwa hivyo njia yetu inaitwaje?
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Njia yetu tunafuata nani? Mafundisho ya Yesu ukiyafuata unaingia jana. Ukifuata mafundisho ya Uislamu finali jehanamu. Kwa nini? Hakuna andiko moja limetolewa na walimu wenu linalosema Uislamu dini ya kweli ya uzima ya Mungu. Hakuna. Na nilikuwa nimewaahidi wakitoa nitasilimu, wameshindwa. Sasa labda wale wakazi au ndio watasilimu, na wale wanataka pilau wakija kwa mkuu, wakija kwa msikiti wakose pilau, hamuwaoni. Nini mashahidi? Sasa msemaji, Muislamu wa kwanza, hebu nipe Qurani 6:14 unasemaje?
Mwalimu, inasema je, inasema hivi
Huyu mzee anaamuka na jaziba.
6:14 kitabu ni cha Qur'ani, inasema hivi, sema, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi?
Twende, inasemaje? Hey, je, aha, safi, sema
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Muhammadi. Hey, katika kumbe wa kwanza kwa wanaosilimu ni nani?
Muhammad ibn Abdullah.
Ukiwauliza hawa nani alisilimisha Muhammad, mimi niliona hapa mkisilimisha mtu mnamwambia sema ashhadu. Nani aliambia Muhammad ashhadu? Kujeni mtoe hapa. Hata Muhammad mwenyewe hajasilimu.
Maana hakuna mtu alisilimisha yeye, maana kulikuwa hakuna Muislamu mwingine. Sasa yeye alisilimisha mke wake. Kwa hivyo Muislamu wa kwanza ni mwanamke Bi Hadija. Huo ni ukweli unawaumiza sasa. Msomaji, sasa mimi naomba niwaonyeshe kitu fulani.
Mwalimu,
Hebu nipe Qur'ani 12:19.
je, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Uislamu?
Je, twende kabla ya kuja dini nani?
Dini ya Uislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammadi, Muhammadi
Nani? Nani alileta Uislamu? Kwa hivyo ukiulizwa Uislamu ni dini ya nani, utasema ni ya nani?
ya Muhammadi.
Si ya Mungu, ni ya Muhammadi. Muhammadi ndiye founder, kama vile Ng'ang'a ni founder wa ile kanisa yake inaitwa Neno, naye founder wa Uislamu anaitwa Muhammadi ibn Abdalla ibn Mtari. Msemaji, sasa hasara ya kuwa Muislamu ni gani?
Mwalimu,
1971 Qur'ani.
wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam, na ni wajibu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa
Wala Waislamu wote kumbe Waislamu wote wamehukumiwa, wataenda wapi?
Jahannam.
Kujeni kwa Yesu ndugu zangu, kujeni saa hii kabla hamjaingia kaburini. Mkiamuka kaburini mtaona moto. Unafikiri uongo? Msomaji, Qur'ani 102 mstari wa kwanza na watatu
Mwalimu, 102 mstari wa kwanza na watatu.
ama 103.
Inasema hivi,
Unajua wanadhani hii dini yao ni ya Mungu, wanaambiwa si hivyo.
inasema hivi mia inasema sivyo hivyo, karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
Ndio. Sivyo hivyo. Mdhani ya kwamba dini yenu ni ya Mungu, karibu mtajua si hivyo.
Kisha nasema sivyo hivyo,
Waislamu sio hivyo mnadhani.
karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo,
Hivi karibuni mtajua si hivyo.
sivyo hivyo. Lau kama mnajua ujuzi wa yakini kuwa sivyo hivyo, msingefanya hivyo.
Ndio. Twende. Aha.
Hakika mtaona moto, moto, moto.
Ndio. Waislamu wataona, wataona.
Kisha nasema mtaona moto.
Nyinyi ni finari jehannam. Tumekuja hapa kuwaokoa muingie kwa dini ya kweli ya uzima waliokuwa nayo mitume na manabii. Wakristo, haleluya!
Amen.
Kila Mkristo kuja ngumi, tingiza kidogo, koroa kidogo. Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Msitishwe na hawa watu hawa weupe weupe kabisa. Si unaona wameanza
Dakika mbili mwalimu.
kubado na jaziba ndio hao wanarusha hivyo. Sisi tuko hapa na hatumbanduki mpaka kieleweke. Msomaji, sasa Wakristo wataenda wapi?
Mwalimu,
Wakristo wataenda wapi? Rudia Galatia 3:29.
na kama nyinyi ni Wakristo, na kama nyinyi ni Wakristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi
Ati nani? Aha, ndio. Maliza. Kwa hivyo Wakristo watarithi ahadi ya nani?
ya Ibrahimu.
Na Ibrahimu atakuwa wapi? Mathayo 8:11.
8:11 kitabu ni cha Mathayo.
Hawana andiko dini ya Uislamu ni ya kweli ya uzima, hawana.
Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Ishaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Hawana andiko. Ndio. Maliza. Ndio. Ndio. Aha. Aha. Katika na lazima uwe nani?
Mukristo, Mukristo
Lazima uwe nani? Petro wa kwanza 4:16 malizia.
inasema na kama nyinyi ni Wakristo, basi usione haya, bali umtukuze Mungu katika jina hilo.
Na kama usione bali katika wasiwasi imeisha kwa Wakristo. Wacheni hawa watu. Hawa watu tutawaweka hapa wakiwa blackboard ya kuwafundishia watu wengine. Asalamu alaikum.
Bado dakika moja mwalimu, bado
Amesema dakika hiyo moja mwalimu,
dakika moja.
hiyo dakika moja nisaidie kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume. Alisoma Matendo ya Mitume, alisoma Matendo ya Mitume 11:26.
11:29
Hiyo andiko halijasema Ukristo ulianza ama Wakristo walianza, wanafunzi waliitwa.
inasema hivi, inasema hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndio. Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Twende. Sio Ukristo ulianza,
Waliitwa Wakristo kwanza, waliitwa, sio ilianza.
kumbe wali sio ilia. Hii Kiswahili ndio wanawasumbua.
Kama hivi.
Haya.
Tunafurahia Ndacha akija hapa, Wakristo wanajikusanyikanga wengi ili tuwapee ujumbe wa la ilaha. Ndio maana anasema mimi siongezi kitu, nataka aje aulize swali Mkristo. Wakristo waliitwa kwanza wafuasi wa Barnabas na Sauli Antiokia kwanza, lakini neno Ukristo hakuna kwa Biblia. Kama kuna Mkristo anayo, nimetoa shilingi 5,000 aje hapa atuoneshe Ukristo. Na Ndacha mwalimu alisimama hapa akasema Wakenya nchi yao inaitwa, jamani, nchi yao inaitwa. Sasa sisi tunajadili Kenya ama Wakenya? Tunajadili Wakenya ama Kenya? Kitambulisho kimeandikwa Republic of not a Kenya, a Kenyan. Sasa hii Kenya ndio tunataka kujua iko wapi na ilianza lini, si ni kweli? Sasa wewe unajadili Wakenya na hauna nchi yao. Kinachojadiliwa kwanza nini? Ni Wakenya au ni nchi? Kweli na akili, pigeni makofi ya Kristo. Haya, mwalimu aje arekebishe. Alafu Ndacha ni mrongo. Ndacha ni mrongo. Ndacha amesema Yesu shetani. Hiki kitabu kinasema Yesu shetani. Amesema hajasema? Jamani, amesema hajasema? Lakini sikiza andiko inasema shetani na Yesu. Yesu shetani mwenyewe, mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo Yohana anafundisha kuwa Yesu ni nyota ya asubuhi. Sasa yule mwandishi ndio anaeleza hiyo nyota ya asubuhi ni nini. Huyu anawaambia Yesu shetani, pigeni makofi, pigeni makofi kanisa. Yesu shetani, pigeni makofi.
Haya.
Haya, aje njoo Mkristo aje aulize swali. Ukimalizia tu kitabu kinaeleza kwa nini ilisema hivyo nyota ya alfajiri. Dakika ngapi swali?
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao hawajapata neema kuwa Wakristo, assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi kana qabla almakan wa huwa yakunu qabla almakhluq, alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu law kana kaifa kana yakunu. Ashhadu anna Yesua ibn Allah. Amma ba'd. Mada ya leo tunazungumzia ipi njia sahihi itakayomfikisha mtu kwa Mungu, maana dini ni njia. Na nimemsikiliza mwalimu wa Kiislamu takriban kwa dakika 30 hajatoa andiko ya kwamba Uislamu ni dini ya Mungu, maana tuna dini nyingi, hata dini ya Kihindi ni dini, lakini si ya Mungu. Na swali yangu ninataka tu basi wewe ndio nisomee 14:6 kitabu cha Yohana. Swali rahisi, lakini kujibu ni mpaka kiyama.
14:6 Yohana.
Ndiyo, Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia,
kwa Kiarabu mimi ndimi dini, kweli.
kweli na uzima.
Tulia mwalimu wangu. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Waislamu, maana mnatuambia kwamba manabii walikuwa Waislamu. Nitoleeni andiko kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, ama hata kwa hadithi dhaifu, Uislamu ni njia, kweli na uzima. Sijui kwa nimeeleweka. Uislamu njia, nimekubali Uislamu ni njia. Sasa mnitoleeni andiko wapi ni ya kweli na wapi ni ya uzima. Si muunganishe maandiko kama gari ya moshi. Samahani, dakika moja tu. Hii si katika Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Wakristo tuonane kwa mikono. Wakristo tuonane kwa mikono. Oh, Wakristo tuko wengi. Wakristo wangapi wangelitaka kujifunza somo hizi ambazo tunafundisha hapa? Oh. Hapa nina vitabu. Kitabu hiki kimeandaa takriban mada 10, na tukaona ni vizuri ili Mkristo asibabaishwe na Waislamu, tukaandaa vijitabu kama hivi, lakini kitabu chenyewe tunakipana kwa shilingi 50 peke yake. Kwa hiyo ingelikuwa ni vizuri uchukue kitabu chako usome ili umuhubirie Muislamu asiende chomwa, bali aje katika ufalme wa Mungu. Mbarikiwe sana.
Mwalimu Waislamu, inna lillahi walai, huu ni msiba. Sijui hawa ni binadamu au ni mnawaonaje? Jamani, mada iliyosimama hapa ni nini?
Hata mimi nachanganyikiwa.
Ni dini.
Ni dini Ama ni kati ya Waislamu na Kristo, nani watarithi upepo?
Mimi nataka Ama njia ukweli. Huyu ni mimi nashangaa sana.
Sababu hawa pale imewashinda wanaingia huku. Hii ndio kitu in fact imebadilishwa.
Alafu mwalimu nani?
Hii haikuwa mada hiyo.
Mwalimu Paulo ni mrongo. Katika Biblia ya Kiarabu Yesu anasema ana twarika, sio dini. Ana twarika, mimi njia, sio dini.
Ana tariqul haqq.
Hajasema ati mimi ni dini, hajasema ana dini, hajasema. Jamani, hawa ni watu wa nchi gani? Alafu anakuja kusema Yohana 16, au ni Yesu anasema mimi ndimi njia. Mtu yeye ndo njia, sio dini. Hajasema mimi. Kama ni kweli watupe aya, Yesu amesema mimi ndimi dini na uzima. Watubatize hapa sasa kanisani, twende watutolee hiyo aya. We Paulo, dakika zangu tatu, njoo utupatie hiyo aya. Yesu ni dini, anasema mimi ni dini. Oh, ameingia ako biashara. Hakuna jambo, sisi hatuzungumzii Yesu ni dini, njia, ukweli na hiyo hatuzungumzii. Tunachozungumzia dini ya Mungu. Mwalimu, nipigie 3:19 Qur'ani.
Naam. Bila shaka,
Hawa wanapoteza mada wanapoteza.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Jamani, sikiza, iko wazi. Tulichozungumzia ni dini, sio njia. Hata hii ni njia. Kwa nini dini? Kuweni na akili nyinyi wa Kristo. Ama hii ni dini? Ni njia, sio njia? Hii ni njia, ni dini. Ni acheni hivyo. Tunachokizungumzia ni dini. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wala hatuzungumzii Nabii Muhammad. Hatuzungumzii Nabii Muhammad. Hiyo sio tunachokizungumzia. Akasema awe wa kwanza wa kusilimu. Hata Musa alikuwa wa kwanza wa kusilimu. Qur'ani imeweka manabii wote walikuwa na dini moja. Mwalimu, 42:13, alafu nirekebishe kitu. Tuache waulize swali. Niongee na Waislamu alafu tuache waulize swali. Sikiza 42, sikizeni nyinyi wa Kristo, sikizeni. Amempa sheria ya dini ile ile, ndio tunachokizungumzia. Nuhu, Ibrahimu, Musa, Yesu na Nabii Muhammad. Simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Amekupeni sheria dini ile ile alimuhusia Nuhu na tuliofunulia wewe na tuliohusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Musa na Yesu na Nuhu na Ibrahimu wanaambia wasimamishe dini moja, wasifarikiane, wasitengane. Tunachokizungumza ni dini. Mimi nimeomba swali langu ndogo tu, nikaomba kunayo andiko Ukristo dini? Jamani, tuko na swali nitaliacha hapa, ndio mada.
Ndiyo mada.
Kunayo andiko lolote? Usitueleze kwa kichwa chako. Unajua wa Kenya ni Kenya. Kenya sisi tunachozungumza hiyo Kenya, je, inapatikana kwa katiba? Ikipatikana kwa katiba ndio tunaanza kujadili wa Kenya. Kama Kenya hakuna, haiwezi. Ndio unaambiwa Kenyan Constitution, not Kenyan's Constitution. Ni Kenya Constitution, katiba ya nchi ya Kenya. Sasa ndio inaeleza wananchi wake ni kina nani. Sasa tunauliza, je, kunalo andiko Ukristo dini kwa Biblia? Tuanze kujadili hapo, maana tukisema ya haki tutakuwa tumepotea. Mwalimu akapiga makofi, wanaenda peponi. Nyinyi Wakristo muone pepo nyinyi. Ng'oo, kwani mnafikiri hiyo pepo ni ya Kibaki?
Mwalimu tungewekelea nyundo hapa, kwani kitabu imeenda wapi?
Mathayo 7:22 ni watoe huko. Dakika zangu zikisha uniambie. Mathayo 7:22.
Haya, ngapi mwalimu?
Mathayo 7:22.
Mathayo 7:22 na kuna ingine hapa Mathayo.
Ndio.
Twende tuko hiyo Mathayo 7:22.
Ati Wakristo waki nyinyi.
Haya, inasema 7:22.
Hao Wakristo wana akili kweli? Ukristo ingekuwa ni Ukristo watu wanaenda peponi, tungewachia nyinyi Jumapili mpaka Jumapili, Jumamosi mpaka Jumamosi. Hakuna kufunga, hakuna zaka, hakuna hija, hakuna, tungewaachia. Tungewatoa huko na marungu.
Haya, inasema hivi. Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watamwambia Bwana Yesu siku ile, Yesu, Yesu,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii kwa jina lako?
na kwa jina lako kutoa pepo?
Subiri jamani, wanayefanya unabii kwa jina la Yesu kina nani? Mimi nataka Wakristo mnijibu. Wanayefanya unabii kwa jina la Yesu nani? Mlikuwa mnashangilia hapa, imekuwa ngumu. Wakristo inueni mikono ni waone. Wakristo wamekimbia. Haya, Wakristo wanayefanya unabii kwa jina la Yesu nani?
Aendelea kusema na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Na kwa jina la Yesu the lame will walk and the blind will see. Hallelujah. Horiba shakar baba baba baba. Wakina nani wanafanya hivi?
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Na Yesu siku hiyo atawaambia dhahiri,
Ninyi kamwe,
Sikuwajua nyinyi kama Wakristo, ondokeni kwangu.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mwalimu, tuongeze mchuzi hapa kidogo.
Utaenda. Iache, inatosha, imeisha.
Bahati yao kwa nimeifungua.
Haya, sawa. Waislamu takbiri, Waislamu takbiri. Wala hata hii mic nawacha, sitaki kuongea.
Inna alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin ba'd. Kwanza mimi nashangaa sana Ndacha ametufanyia kazi imekuwa rahisi. Ndacha ametufanyia kazi imekuwa rahisi. Anasema kuna pasta ako pale amebuni kanisa lake, kwa maana Wakristo wenyewe kwa wenyewe haelewani mpaka siku ya Kiyama. 5:14 Qur'an. Haraka, muda wangu mdogo.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. 5:14 kitabu ni cha Qur'an.
Fanya haraka brother.
Inasema hivi, na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Nini? Ndio. Naam. Ndio, maliza. Teremka.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui.
Ndio unaona Ndacha hizi enda kwa kanisa la anasema na nani leo ule? La Ng'ang'a. Ndacha hizi enda pale na Mkristo. Sasa umetufanyia gani kazi imekuwa rahisi kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Akasimama Paulo hapa akatoa katika 14:6 kitabu cha Mathayo. Sikiliza. Akatoa katika Yohana 14:6. Yasema mimi ni njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Rudi hapa hapo 12:14 Marko, maliza niulize swali.
Marko 12 ngapi mwalimu?
Basi ungekaa pale bana, dakika zangu kidogo. Marko 12:14.
12:14 inasema hivi mwalimu. 12:14 inasema hivi, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, tuwajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Naam. Yaani walipofika wakamwambia Bwana Yesu, tunajua wewe ni mtu wa kweli, lakini
wala hujali cheo cha mtu,
wala hujali cheo cha mtu. Maliza.
kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Ndio. Ila katika kweli unafundisha dini ya Mungu. Hiyo dini Ndacha, njoo hapa, tunataka kujua dini aliyokuwa anafundisha Bwana Yesu inaitwaje? Asalamu alaikum.
Haya, dakika 3 kujibu swali. Haya, pia wewe umefanya kazi kawa rahisi. Huyu mwenzako alikuwa amesema dini si njia. Wewe umesema Yesu alikuwa anafundisha njia ya Mungu. Tena kwa kubali hiyo njia ya Mungu ni dini. Sasa nataka kujua hiyo njia Yesu alikuwa anafundisha ni gani? Alafu kasema hata mimi nilisema Ng'ang'a ana kanisa yake. Kwani ni ya nani? Si ni yake. Sasa wewe ukasema ati ya kwamba sisi hatuelewani. Kwani nyinyi mnaelewana na Wahamadia? Mnaelewana na Shia? Kwani unatoa kibaroti ambaye kiko kwangu na utoi ya kwako? Angalia kwako kwanza. Jibu lako liko wapi? Jibu lako lidogo sana, hiyo hata si swali. Na usiwahi uliza. Kama unafikiri hapo kuna swali, hakuna. Sasa tunauliza Yesu. Wewe Yesu ulikuwa unafundisha njia ya Mungu. Ulikuwa unafundisha njia ya Mungu. Ulikuwa unaambia watu wafuate njia gani? Msomaji 4:19 Mathayo.
Mwalimu akawaambia, nifuateni.
Akawaambiaje? Kumbe Yesu alikuwa anafundisha njia ya kweli ya nani?
Ya Mungu, wamufuate, wamufuate
Anaambia watu atawafanyeje? Kwa hivyo njia ya kweli ya Mungu ni nani?
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Watu wafuate nani? Nimemjibu sijamjibu?
Cash
Hiyo hawezi. Unajua Waislamu kuna kitu moja hamjui. Tunaposema ya kwamba kwanza, hebu nipe 2:27 Kumbukumbu ya Torati. Huyu anasema hata hii ni njia.
2
Kweli hii ni njia barabara. Lakini Yesu ni njia dini. Kwa nini? Mafundisho ya Yesu ukiyafuata umefuata Yesu. Si ati ya kwamba Yesu alale hapa umkanyage juu ati ndio amekuwa njia. Soma andiko.
inasema hivi katika 2:27 inasema nipishe katika nchi yako, nitakwenda kwa njia ya barabara, ya barabara, ya barabara na uzima kwa Mungu.
Kumbukumbu ya Torati. Kwa njia ya, kwa hivyo hii ni njia ya nini? Na Yesu ni njia kweli na nini? Ya kwenda kwa nani? Inaenda kwa Mungu hii. Lakini Yesu, hiyo ndio inaitwa dini ya kweli ya.
Inaenda kwa Mungu ya uzima,
Nao hawajatoa andiko. Wanakaa tu. Zinaitwaje?
Kwani wewe utasikia inaitwaje? Ona huyu mtu, kwani mnakuwa mmesikiliza wapi? Msomaji, 3:23 Wakorintho wa kwanza.
Mwalimu, 3:23, nyinyi ni wa Kristo, nyinyi ni wa Kristo, na Kristo ni wa Mungu.
Wakorintho wa kwanza. Nyinyi ni nani? Na ni wa nani? Kwa hivyo sisi ni wa nani?
Wa Kristo wa Mungu.
Naye Kristo ni wa nani? Kwa hivyo njia yetu inaitwa sisi tunaitwa na hiyo njia yetu ni ya nani?
Kristo, wa Kristo, Ya Mungu.
Kuweni wa Kristo, mtakufa mkiwa Waislamu, hakuna kingine, mtafufuliwa mkiwa motoni ama jikoni, na si kula chips. Unajua mnafikiri ninawaambia mtaenda jikoni, mnafikiri kuna chips.
Si umesema sisi tunaenda, si wewe umesema tunaenda Jannatul Firdaus, si wewe ndio umesema wewe?
Mtachomwa nyinyi. Nani?
Ama hajasema?
Wale watakuwa Wakristo wanaenda jana.
Wewe umesema Jannatul Firdaus.
Wale wanasikiliza. Wale oh, wamekubali. Asante.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Swali ndogo ameulizwa Yesu alifundisha dini gani? Yeye atuambia Yesu ndiyo dini. Hajaulizwa Yesu ni nani? Ameulizwa Yesu amefundisha dini gani? Lakini kwa maana pasta ameng'ang'ania Wakristo, Wakristo, na mada si Wakristo, mada ni Ukristo. Ukristo na Uislamu kama dini. Lakini pasta kwa maana ni mjanja, saa zote yuko ndani ya Wakristo, Wakristo. Sasa sikiza vizuri wewe Ndacha, sikiza vizuri hapo. Hawa Wakristo hawa, mbona msomaji hayuko? Wakristo hawa sasa 15, 18 wa Korintho wa kwanza. Sisi tumesimama na msimamo wa Ukristo dini, lakini Ndacha akija hapa azungumzie Ukristo, anazungumzia Wakristo. Sasa hawa Wakristo wasikize.
Inasema hivi mwalimu, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Na Kwa hivyo Wakristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Mbona hiyo hujatoa? Amesema tuzungumzie Wakristo, na mimi nimeacha dini Ukristo, na mimi nazungumza Wakristo. Hapo hapo Mathayo 24:24. Waislamu, nitoboe usitoboe? Nitoboe usitoboe? Ulikuwa unaficha nini hiyo tai yako? Soma andiko. Potelea mbali. Angalia Wakristo pale wameanza kuongea. Nyamazeni, tulieni hapo hapo. Soma haya.
Inasema hivi mwalimu, kwa maana
Naam. Biblia inasema kwa maana
watatokea makristo wa uongo.
Rudia tena.
Makristo wa uongo.
Rudia tena.
Makristo wa uongo.
Watoe aya, kuna Wakristo wa kweli. Watoe aya moja, kuna Mkristo wa kweli. Jaje tumempatia dakika hapa. Toa Ukristo, Ukristo hakuna. Yeye zungumzia Wakristo, Wakristo. Biblia imesema watakuja Wakristo wa uongo. Sasa kama ni mkweli akuja hapa tumpatie maiki atoe aya Wakristo wa Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.